Jambo lingine ambalo tuliangalia ni kutoa kwa mamlaka husika. Kutoa kwa mamlaka husika kupitia kodi, ushuru, makusanyo. Hii kitu watu waliokoka wapenda kusikia, na tozo mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tunawajibika kama Wakristo kutoa kodi, ushuru na makusanyo na tozo mbalimbali katika jamii zetu, katika nchi yetu, kwa mujibu wa sheria zilizopo. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo 22. Mathayo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Mathayo 22 15 mpaka 21. Anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu aifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie waonaje? Sasa nataka uangalie scenario hapa. Hawa wanaokuja Mafarisayo au hawa wanafunzi wa Mafarisayo na wa Maherode wanakuja kwa Yesu kumuuliza swali linalohusiana na serikali ambayo inawakandamiza. Ile serikali inawakandamiza. Kumbuka hilo siku zote, sababu walikuwa wanatoa kodi kwa Warumi. Warumi wameingia wanawatawala kwa nguvu. Kwa hiyo ulikuwa ni utawala dhalimu. Hebu sema utawala dhalimu. Sasa usipende kusema, usipende hata siku moja kusema katika nchi yetu labda kuna utawala ambao siupendi, kwa hiyo sitatoa kodi. Haihusiki. Unapenda upendi, unawajibika kutoa kodi, kutoa ushuru, kutoa makusanyo na tozo mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Akasema ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Akasema, nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Kwenye mstari wa 20 anasema, akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko vizuri sana kumpa Mungu kilicho cha Mungu. Swali langu, serikali zetu tunazipa kile ambacho ni halali yao? Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa ufanye biashara, uwe unafanya biashara na EFD machine. Je, unafanya biashara na EFD machine? Sheria inaposema kwamba kuanzia kiwango fulani cha kipato kwenda juu unalazimika kulipa kodi. Je, wewe hujafika kiwango hicho cha mapato, na je unalipa kodi? Unalipa ushuru? Unalipa makusanyo mbalimbali? Unalipa? Kama ulipi, hufanyi hiki ambacho Yesu anaagiza kwa habari ya uwakili wa fedha na mali zilizo mikononi mwako. Humpi Kaisari kile kilicho cha Kaisari. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 17. Hii kitu ya kodi ameizungumza mara kadhaa Yesu katika maandiko. Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Nakumbuka kile ambacho Yesu anawaambia hao, anawajibu hao watu hapa, anamjibu kila mmoja wetu. Nimwambiacho mmoja, Biblia inasema nawaambia wote. Nimwambiacho mmoja nawaambia wote. Anasema hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro. Sasa hii nusu shekeli ilikuwa ni kodi ya hekaluni. Yaani kila mtu, kila Myahudi alitakiwa kutoa nusu shekeli kama mchango wake kwa ajili ya hekalu lililoko Yerusalemu. Hii michango ilikuwa inakusanywa popote pale Wayahudi walipokuwepo, ilikuwa inapelekwa Yerusalemu kwa ajili ya kuendesha hekalu pale Yerusalemu. Kwa hiyo ilikuwa sio sadaka, ilikuwa ni kodi. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo ni kwamba tu hatuna muda wa kutosha. Mfumo wa kiutawala wa Kiisraeli ulikuwa unapelekea saa zingine usipokuwa makini unaposoma unaweza kufikiri ni sadaka, kumbe ni kodi kwa serikali.
Bwana Yesu asifiwe. Hata walipofika Kapernaumu, nisome tena, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro akasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Kwa hiyo sisi tunatumia hii wana ni mahuru, tunaishia hapa, nasema sisi tuko huru, hatutakiwi kulipa kodi, hatutakiwi kulipa ushuru. Lakini ukiendelea kusoma anasema, lakini tusije tukawakwaza. Pamoja na kwamba tuko huru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa ili andiko halizungumzii kuhusu fedha za miujiza, miracle money. Mvuvi yoyote anajua, mvuvi yoyote anajua, hasa tukiacha wavuvi wa baharini, hasa wavuvi wa kwenye maziwa, wanajua kabisa kwamba ni jambo la kawaida kumkuta samaki akiwa na hela mdomoni, hasa kama zile hela zinadondokeaga baharini. Inawezekana wakati ile hela inadondoka toka mfukoni mwa mvuvi, samaki akaiona inateremka, akafikiri ile fedha labda ni chakula, akafungua mdomo, alipoinasa ikaenda ikanasa mdomoni. Wengine wanakuta hela iko mdomoni, wengine wanakuta hela ziko ndani ya matumbo ya samaki, kutegemea huyu samaki ni mkubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii shekeli ambayo ilikuwa kwenye kinywa cha huyu samaki, aliipata toka kwenye mmoja wa wavuvi. Ni kwamba muujiza hapa ni kwamba Yesu alimsaidia Petro amshike huyo samaki mwenye shekeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile neno lilifanya ndoano ya Petro na samaki mwenye shekeli viwakutane. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kawaida vile vile ukipita hata kwenye vituo vya daladala, unaweza ukaokota sarafu chini. Labda conductor alikuwa anamtupia mtu change, alafu yule mtu hakukusanya zile change vizuri. Sehemu yote ambayo kuna hela zinatembea tembea, unaweza ukaokota hela mno. Unaweza ukaokota sarafu. Wewe nenda jaribu hata nyumbani leo, hebu kafanye usafi mkubwa kwenye nyumba yako. Wakati unafanya usafi mkubwa kwenye nyumba yako, utakuta kuna sarafu nyingi utazikusanya huko nyumbani. Sasa hiyo sio miracle money, ulishawahi kuidondosha humo ndani. Sasa unafanya usafi, unakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu samaki, hii shekeli ambaye ilipatikana kwa namna ya miujiza, kwa kazi aliyokuwa anafanya Simoni, ikatumika kwenda kulipa huo ushuru. Mgeukie jirani yako mwambie, lipa ushuru, lipa kodi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunafikiri kwamba tukilipa kodi au tukilipa ushuru tunapunguza kipato tulicho nacho. Unapoacha kulipa, unaongeza ugomvi ulionao wewe na Mungu, kwa sababu unahalifu taratibu za kiagano. Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Hata Paulo mtume alilifundisha hili, mstari wa kwanza hadi wa 7. Warumi 13 1 hadi 7. Niliona tuzungumzie hizi sadaka zingine ambazo nimezitaja hapa, ile tuziondoe, tujikite sasa kwenye kumtolea Mungu fedha na mali zetu, muda wetu, vipawa, talanta, karama, ujuzi na ustadi mbalimbali ambao Mungu ametujalia. Lakini ngoja tuziondoe tu hizi ziwepo, sababu ni mambo madogo ambayo huwa tunayadharau na mwisho wa siku yanakuja yanatudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Na hapa Paulo anazungumza na Warumi, au anazungumza na Wakristo walioko Rumi. Anazungumza pia na wao kwa namna wanavyoenenda na utawala dhalimu ambao ulikuwepo katika siku zao. Anasema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Unapofanya kinyume na taratibu na sheria za nchi, unashindana sio na utawala uliopo au uongozi uliopo, unashindana na agizo la Mungu. Anasema nao washindanao watajipatia hukumu. Sasa inawezekana hiyo hukumu isitoke kwa Mungu, ikatoka ni hizo mamlaka husika, lakini ni hukumu hivyo hivyo. Huwezi ukavunja taratibu na sheria za kodi alafu unakuja kwa mchungaji, mchungaji niombee ili nishinde kesi. Kalale ndani kidogo ushike adabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza tukamwomba Mungu akurehemu ili usitumikie kifungo kizima, ukatumikia kidogo alafu ukaachiwa. Lazima ujue kwamba serikali ipo kwa ajili yako na sio kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukivunja sheria za barabarani, ukiandikiwa faini kalipe kwa shangwe yote, ili siku nyingine usivunje sheria za barabarani. Na siku hizi sheria za barabarani wamezikaza. Ukimgonga mtu kwenye zebra crossing unalipa fine, lakini vile vile unalala ndani miezi 6. Na hapo hamna cha mswalie mtume wala mswalie Yesu. Utalala ndani miezi 6. Sasa wewe nenda kalale ndani tu vizuri uko kwa miezi 6, alafu usisahau kuhubiri injili. Ukawaleta watu wengi kwa Yesu kwa miezi 6 ambao uko ndani. Alafu kitoka nje sasa utakuwa makini kidogo kuendesha unapofika kwenye zebra crossing. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishindana na mamlaka unashindana na agizo la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa. Mwambie jirani yako, ukikosea aisee ogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kwa mfano watu ambao kama sisi tumesajili huduma Dickson, unaweza ukatumia vibaya ule usajili. Unajua usajili, masharti ya usajili, chochote kilicho cha huduma hakilipi kodi. Lakini chochote kilicho cha kwetu lazima kama ni cha kwako binafsi lazima kilipe kodi. Ukiagiza gari lazima ulipe kodi. Ukiwa unajenga lazima ulipe kodi mbalimbali zinazohusika. Sasa kuna watu wanatumia mgongo, analeta gari lake, alafu anaandika jina la huduma, alafu hailipi kodi. Serikali wanaweza wasikushtukie, lakini Mungu anakuona live. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwamini pastor, unamwaminije Mungu kununua gari? Unashindwa kumwamini Mungu kulipa kodi? Si umevurugwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwamini Mungu kununua nini? Gari. Kwa nini usimwamini Mungu kulipa kodi? Mungu naomba wasaidie, wasinione, wasichaji. Kwa nini unataka kumwamini Mungu kuvunja taratibu? Kwa nini usimwamini Mungu kufuata taratibu? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeweza kumwamini Mungu, umenunua gari yako zuri, umetumia milioni 30. Katika hiyo milioni 30 nafikiri kodi ni karibu kodi, ushuru na nini itakuwa karibu 15, 18 hivi. Kama 18, milioni 18. Unashindwa kumwamini Mungu kwa ajili ya milioni 18. Umekula ng'ombe mzima umebakiza mguu tena makanyagio, unashindwa kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako anaweza na atakusaidia, usigombane na serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kuzungumza. Ngoja nisome tena mstari wa 4, anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo, mstari wa 6 anasema tena mwalipa kodi. Umeona hapo eh? Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niseme kitu kimoja hapa. Unajua kwa mfano, sijajua kama iko hivyo siku hizi, lakini nakumbuka kipindi kifupi tu nyuma hapo ilikuwa iko hivyo. Wanajeshi wanapata msamaha wa kodi kwenye vitu mbalimbali. Friji nini, kuna maduka yao maalum. Sasa wewe una ndugu yako jeshini, unaamua ukanunue vitu kupitia ndugu yako. Swali, wewe mwanajeshi, mwenzie jirani yako, wewe mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Sema wewe nenda kanunulie bati, kwa sababu kule jeshini ni bei rahisi, ili nisilipe kodi. Yaani unashindwa kumwamini Mungu kiasi hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri madaktari pia wanaruhusiwa kuagiza gari kila mwaka kwa kodi iliyo chini. Gari moja kila mwaka, sio? Sasa nakutana na Dr. Dickson amenunua gari yake mwaka ujao bado iko vizuri. Mimi sio daktari, naambia bana hizi hapa hela naomba niagizie Gari. Unakwepa kodi aise, unakwepa ushuru na unavunja hizi taratibu. Makampuni kwa mfano ya utalii yanaruhusiwa kuagiza magari bila kulipa kodi yatakayotumika kwa ajili ya utalii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwa sababu na kampuni ya utalii au na ndugu yako mwenye kampuni ya utalii, unaamua kuanza kuagiza magari kwa kampuni hiyo ya kwako, alafu ulipi kodi. Lipeni kodi kwa wale wanaostahili kodi, ushuru kwa wale wanaostahili ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuwe makini, kwa sababu ukicheza hapa kuna mahali unafungua katika maisha yako ya kifedha na mali ambayo itakusababishia matatizo, itakusababishia shida.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.